Naam, karibu sana mpenzi msikilizaji wa Sauti ya Nuru Gizani na kukaribisha katika makala moja nzuri sana na bomba sana ambayo ukisikiliza hakika mwenyewe utasema yes, this is a big story. Stori hii inamuhusu kijana mmoja jina lake anaitwa Brian. Brian hakuanza vizuri katika mianzo ya maisha yake. Alikuwa ni kijana mvuta bangi, muhuni, maisha yake yalikuwa maisha ya hovyo sana yasiyopendeka. Na hapo ndipo alikuwa na uhusiano na binti mmoja jina lake anaitwa Amina. Walikuwa pamoja, lakini maisha ya Brian hayakuwa na mwelekeo. Mpaka siku moja maisha yakampiga sana Brian. Shinikizo la familia, wazazi na wadogo zake wanaomtazama yeye wakaanza kumtazama sana kama msaada wa pekee, ili hali Brian hakuwa na kitu cha kuwasaidia. Brian akaanza kujiuliza, hivi maisha yangu yanaelekea wapi? Nini hatima ya maisha yangu? Maswali mazito sana Brian alijiuliza. Lakini katikati ya dimbwi zito la mawazo, sauti ikatokea moyoni mwa Brian ikimwambia, mtafute Mungu kwanza. Tangu hapo Brian akaingiwa na kiu ya kumtafuta Mungu. Brian akabadilika kabisa, akaacha mambo ya zamani, akaanza maisha mapya ya kumcha Mungu. Lakini hapo ndipo tatizo lilipoanza. Amina alimpenda kweli Brian, tena sana, lakini hakupenda badiliko lake ambalo Brian alilionyesha. Alikuwa bize sana na mambo ya Mungu, hivyo hakupendezwa na uchamungu ambao Brian alikuwa nao. Siku moja Amina akamwambia Brian, Brian, nisikilize kwa makini. Kama utaendelea hivi, tutaachana. Moyo wa Brian ukaumia sana. Ni ukweli alimpenda Amina, lakini kwa wakati huu alimpenda sana Mungu zaidi kuliko mwanadamu yoyote. Usiku mmoja Brian alipiga magoti, akaomba, akasema, Mungu, kama Amina si wangu, naomba unipe mtu mwingine, lakini siwezi kukuacha. Kweli kilichofuata, Amina aliondoka tena, akamwambia Brian, Brian, mimi ninaondoka katika maisha yako, lakini utanikumbuka.